Watoto wengi katika eneo hili walijikuta wakitumbukia katika shida mbalimbali ikiwemo kuacha shule kutokana na mimba za utotoni, yote hiyo ikiwa ni mazingira korofi ya kupata elimu. Serikali ya Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesikia kilio hicho na sasa ujenzi umepamba moto.
Mpaka kufikia shule ilikuwa ni changamoto. Kwa mfano watoto wa sekondari wanaishia tu umo kupanda boda, mtu anasema amempa labda lifti, kumbe ana mambo yake. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto sana kwa watoto wa kike. Ukiona mtoto amemaliza form 4, mshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni jambo kweli la hela kumshukuru Mungu kwa sababu wanatoka umbali kutoka Mgongo kule karibu Kiwele kuja kuingia Nduli.
Kweli ilikuwa ni shida, ni shida. Huwezi jua mtoto amekwenda shule, kumbe huwezi jua amefanyiwa nini huko, changamoto anazopata njiani kwa umbali ule. Lakini kwa sababu sasa hivi wameshaboresha, ni jirani, tunashukuru sana serikali kujali elimu, yani kuongeza elimu zaidi kipaumbele.
Diwani wa kata ya Nduli Bashiri Mtove anasema kwa sasa wajibu wa wazazi ni kuhamasisha watoto kwenda shule, maana serikali imejenga shule.
Kwa hiyo kwa sasa kazi kubwa sana wajibu na sisi wazazi kuhakikisha kwamba watoto wote ambao walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya umbali, sasa kwa nafasi hii tunasema ni lazima watapeleka watoto shule kwa namna yoyote ile, kwa sababu sisi sasa wajibu wetu ndio kupeleka watoto, sio serikali. Serikali imefanya kwa nafasi yake.
Akiwa katika ziara ya ukaguzi wa miradi katika manispaa ya Iringa, mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James amesema serikali imetoa shilingi bilioni 1.2 kutekeleza miradi mbalimbali katika kata hiyo.
Tumefanikiwa kutembelea miradi yote ambayo inatekelezwa ndani ya manispaa ya Iringa ambayo ina jumla ya shilingi bilioni 1.3. Miradi hii imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza iko miradi ambayo ni ya shule kongwe ambazo hizi zilikuwa zimechoka, zimekosa na uwezo wa kubeba wanafunzi na usalama wake, hivyo serikali imezivunja na kujenga shule mpya katika maeneo yale. Lakini pia ziko shule mpya kamili kabisa ambazo zilikuwa hazipo, serikali imezijenga ili kuondoa changamoto ya watoto kutembea umbali mrefu, lakini pia msongamano wa madarasa katika shule zilizopo hivi sasa.
Nikiripotia runinga ya TVE kutoka mkoani Iringa, mimi ni Shalom Robati.